Wakati Mungu ameanzisha majira ya wewe kuwa imara, wakati Mungu ameanzisha au anaanzisha majira ya kuinuka kwako, milima huwa inaonekana kuwa mirefu sana.
Yes.
Milima inakuwa mirefu, unapanda mpaka unatembea kwa magoti. Lakini saa hiyo wakati unapanda, tembea kwa magoti, tembea kwa mikono, jivurute kwa tumbo, kwa sababu wakati unaona kumekaza sana, ndio wakati majira yako yanakwenda kubadilishwa, yanakwenda kubadilishwa.
Ndio. Amen. Amen.
Wakati mambo yamekaza sana, ndio yanakwenda kuwa mepesi sana.
Amen.
Mwanamke wa kujifungua wakati amekaribia, uchovu unakuwa mkubwa sana. Lakini wakati uchovu umekuwa mkubwa sana, ndio wakati baraka imekaribia sana.
Yes. Amen.
Ninakutangazia baraka yako imekaribia.
Amen.
Mwezi huu wa saba baraka yako imekaribia.
Amen.
Mwezi huu wa saba hautaisha. Kuna watu wenye akili timamu hapa.
Yes.
Kuna watu wenye akili timamu hapa.
Ndio.
Kuna watu wenye akili timamu hapa.
Yes.
Yesu nashukuru maana umenipa watu wenye akili timamu.
Ndio.
Yesu nashukuru umeletea watu wenye akili timamu.
Ndio.
Kama una akili timamu sema ni mimi.
Ni mimi.
Sema ni mimi.
Ni mimi.
Paza sauti sema ni mimi.
Ni mimi.
Sasa ninakuambia hivi ya kwamba kabla mwezi wa saba kuisha, mambo yako yakasimame tena.
Ndio. Professor.
Mambo yako yakawe imara tena.
Napokea. I receive.
Biashara yako ikanyanyuke tena.
Amen.
Vitu vyako vikasimame tena.
Napokea.
Uharibifu ukaondolewe.
God depart me.
Uanze kuyafurahia maisha.
Professor.
Wale maadui zako waliosema wewe ni bure, wakutazame na waseme, hiki ni kidole cha Mungu.
Oh yes. Ndio. Ah.
Huu ni mkono wa Mungu.
Amen.
Huu ni mkono wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu
Ndio.
haya ni majira mapya.
Oh yes.
Nasema haya ni majira mapya.
Prophesy that
Nasema haya ni majira mapya.
I receive.
Nasema haya ni majira mapya.
Tabiri Baba.
Nasema haya ni majira mapya.
Napokea.
Nasema haya ni majira mapya.
Napokea.
Nasema haya ni majira mapya.
Ndio.
Inawezekana umelia sana.
Oh yes.
Inawezekana godoro lako limekuwa la machozi. Inawezekana kitambaa chako, handkerchief yako unayajaza machozi. Lakini nakuambia kama nilivyowaambia watu wa asubuhi, futa machozi kwa mara ya mwisho.
Ndio. Ndio.
Nasema futa machozi kwa mara ya mwisho, kwa sababu mwezi wa saba utakuwa mwezi wa kukamilisha, utakuwa mwezi wa kuimarisha, utakuwa mwezi wa kuimarisha, utakuwa mwezi wa kuimarisha, utakuwa mwezi wa kuimarisha, utakuwa mwezi wa kuimarisha.
Amen. Ndio. Prophesy. Amen. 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 I receive.
Ninatangaza roho ya uimara ikaje kwenye maisha yako.
Declare that napokea.
Roho ya uimara itokee.
Napokea.
Roho ya uimara ije kwenye biashara.
I receive.
Roho ya uimara ije kwenye maisha, ije kwenye familia yako, kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu,
Napokea. Ndio. Ndio. Woo! Hallelujah.
yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Yes. Amen.
Nasema kwa Mungu yanawezekana.
Oh yes.
Nasema kwa Mungu yanawezekana.
Amen.
Haya yatakuwa majira ya wewe kuwa imara.
Prophesy. I receive.
Haya yatakuwa majira ya wewe kufufuka.
Tabiri Baba. Amen.
Pale ulipokufa, Mungu atakufufua.
Oh yes. Amen.
Nasema Mungu atakufufua.
Oh yes.
Nasema Mungu atakufufua.
Amen.
Nasema Mungu atakufufua.
Amen.
Kwa njia gani sitaki kujua, lakini anakwenda kukufufua.
Ndio. Amen.
Nasema anakwenda kukufufua.
Amen.
Anakwenda kukufufua.
Ndio.
Unajua kuna wakati Mungu ataruhusu, atasababisha tu mambo yatokee yatakayowashangaza maadui zako.
Oh yes.
Bible inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
Yes.
Unajua Mungu ana wivu upande upi?
Ana wivu pale ambapo watu wanakutazama na wanaona kama Mungu amekuacha. Watu wanakutazama na wanaona kama Mungu unayemwabudu hasikii. Wanakutazama na wanaona kama umepitwa na wakati sana. Wanakutazama na wewe saa zingine unajitazama, unaona kama wewe mtu wa ovyo sana, wewe bure kabisa. Nataka nikwambie hivi, hujawahi kuwa wa bure. Unanisikia Kiswahili?
Yes.
Hujawahi kuwa wa bure. Sawa eh? Hujawahi kuwa wa bure.
Wa bure.
Na Mungu hajawahi kukuacha. Wangapi wanaamini Mungu hajawahi kuacha?
Amen.
Mungu anapotazama, anaangalia, anaona sasa huyu mwanangu anaanza kuona kama sipo naye. Watu wanaanza kuona kama nimemwacha. Hapo ndio huwa anatokea.
Oh yes.
Alafu anapotokea anasema nilikuwa nipo. Nilikuwa nipo.
Ndio.
Nilikuwa nipo.
Amen.
Nilimwacha tu darasani, lakini kiukweli nilikuwepo.
Yes. Amen.
Mungu akajitokeze mwezi huu, akawaoneshe maadui zako ya kwamba alikuwa hajakuacha, ya kwamba alikuwa hajajitenga, ya kwamba alikuwa hajakukataa.
Amen. Ndio. Oh yes. Amen. Ndio.
Amekuacha ujifunze kidogo, ujifunze kidogo, ujifunze kidogo, lakini majira ya kuwa imara ndio ya kwako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Nasema majira ya kuwa imara ndio ya kwako.
Amen.
Wewe hauna majira ya udhaifu.
Yes.
Hayo majira ni shetani amekutengenezea, lakini lazima umshinde.
Ndio. Yes.
Lazima ulinde majira yako kwa imani.
Amen.
Lazima ulinde majira yako kwa kutamka ya kwamba nijapopita, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, wala sitaogopa mabaya, kwa sababu imeandikwa, atakuwa pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vitanifariji mchana na usiku.
Yes. Nijapopita. Nijapopita bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Ndio. Ndio. Oh yes. Amen.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Ndio. Yes.
Atanipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe cha baraka zangu kitafurika, kitafurika, kitafurika.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Geukie mwenzako mwambie hujakataliwa.
Hujakataliwa.
Ni wakati tu, ni muda tu.
Ni wakati tu. Ni muda tu.
Mwambie ni swala la muda, swala la muda, swala la wakati, swala la wakati.
Ni swala la wakati. Swala la muda. Swala la wakati. Swala la wakati.
Watakusikia hata wewe, watasikia hata nyimbo zako pia, watatafuta biashara yako, watatafuta unaishi wapi, watatafuta uko wapi.
Watasikia. Yes. Amen. Ndio. Ndio.
Ni swala la muda tu.
Amen. Woo. God the Father.
Nataka wachache wenye imani waoneshe kwamba wana imani.
Ndio. We believe.
Nataka wachache wenye imani waonyeshe kwamba wana imani kwa kumshangilia Bwana na kusema ninaamini.
Ndio. Amen. Hallelujah. Ninaamini. Woo.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninalituma hili neno liende kule nyumbani kwako.
Oh yes. Ndio.
Nalituma hili neno liende kwenye biashara.
Ndio. Oh yes.
Nalituma hili neno la kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 6.
Ndio. Ndio. Yes.
Natuma hili neno, ninatangaza utakuwa imara.
Ndio. Napokea.
Wajukuu zako watakutazama, watasema bibi bado imara, babu bado imara.
Ndio. Prophesy. Tabiri baba.
Vitukuu watakutazama, watasema huyu ni imara.
Ndio. Amen.
Vilembo watakutazama, waseme huyu ni imara.
Ndio. Amen.
Hata wale ambao hatujui majina yao watakukuta ukiwa imara, ukiwa imara, ukiwa imara, kwa sababu imeandikwa, kwa sababu imenenwa ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari.
Wote. Napokea. Napokea. Ndio. Ndio. Oh yes. Amen.
Wakati mambo yanakukimbia, Yesu anakukaribia.
Ndio. Amen.
Wakati uliowaamini wanasogea nyuma, wanajitenga na wewe, Maana wanasema hatutashiriki aibu yake, hatutashiriki aibu yake.
Ndio. Yes. Preach. Tusaidie. Ndio. Ndio.
Tunaona kama anaenda kuaibika. Mahali amefika ni kama aibu inakuja.
Yes. Ndio.
Mahali amefika, tusogee nyuma kidogo.
Ndio.
Mahali amefika ni kama anakwenda kufilisika.
Ndio.
Mahali amefika ni kama anakwenda kufukuzwa kazi.
Ndio.
Wakati wanapiga hayo mahesabu, wakisogea nyuma, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana anasema hapana, huyu ni wangu, huyu nina agano naye ya kwamba nitakuwa pamoja naye hata ukamilifu wa dahari, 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 hata ukamilifu wa dahari.
Ndio. Yes. Ndio. Hapana. Oh yes. Ndio. Ndio. Amen. Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio.